Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ningependa kusema baada ya pongezi, niendelee kupongeza pia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwa makamu wa rais wa awamu ya tano. Yako mambo yalifanyika mwaka jana ambayo ni vizuri tukayafahamu ya kwamba mama yetu alikuwa ndiye mshauri mkuu wa rais wa awamu ya tano. Mafanikio yale hatuwezi kumtenganisha nayo. Na nataka nieleze jambo moja. Mwaka jana dunia ilikumbwa na janga la corona, na Tanzania iliamua kutoka na masuluhisho yake ya ndani ya kukabiliana na corona. Na nakumbuka serikali ilitoa maelekezo kwamba tufanye mambo makubwa matatu. Moja, tumuombe Mungu. Mbili, tuzingatie ushauri wa wataalamu wa afya na serikali, na tatu, tuendelee kuchapa kazi. Hakufungiwa mtu ndani hapa, wala hatukuweka measures ambazo ni gandamizi na zinarudisha watu wetu nyuma. Napenda ieleweke Mheshimiwa Mwenyekiti ya kwamba ndugu Bashiru yuko hapa, katibu mkuu mstaafu, alitoa maelekezo humu ndani, msitoke mwaka jana, muendelee kujadili mpaka mpitishe bajeti, hakuna cha corona, na mlipitisha, na wengine tumewakuta kipindi hiki. Hakuna sababu ya kuogopa jambo hili. Mwaka jana kwa mbinu tulizozitumia hapa nyumbani, wakiwepo yuko ndugu yangu hapa alitoka na ile dawa moja inaitwa Bosnia, na zingine nyingi tu, na Covidol, wakina nani, na zimefanya maisha yamekwenda vizuri kabisa. Ninachotaka kusisitiza ni kwamba nchi zingine zote walitumia mbinu zilizoelekezwa na ndugu zetu wa magharibi, na nikuambie wote waliotumia mbinu za magharibi waliharibikiwa vibaya mno. Hizi taarifa sio longolongo, ni taarifa za kiutafiti na ziko, na nitatoa mfano ambao ni halisi. Nchi zinazotuzunguka ninyi mnafahamu zilitumia mbinu za kimagharibi kukabiliana na ugonjwa wa corona. Wote wali experience negative growth mwaka jana by end of December. Ni Tanzania peke yake iliyotumia local solutions ilibaki na uchumi chanya kwa takwimu za Benki ya Dunia na kwa takwimu zetu za NBS. Rai yangu kwa serikali, yako mambo tulifanikiwa sana mwaka jana, musiyaache, tuyatumie mwaka huu pia kupiga hatua kwa maana.